Tumepitia pia mada ya upokezi na utunzaji wa vifaa vya uchaguzi, lakini pia tumepitia mada ya usimamizi wa fedha, lakini pia tumepitia mada ya upigaji kura kwa watu ambao wamejiandikisha eneo jingine kwa maana ya kura za rais. Na mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepitia mada za sheria za gharama za uchaguzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukuhakikishia siku hizi tatu ambazo tumepitiwa kwenye mafunzo, sisi washiriki wote wa mafunzo tumeiva, tumeelewa na sasa tuko tayari kwenda kutimiza wajibu wetu kwa kadiri ya sheria, taratibu na miongozo yote ambayo Tume Huru ya Uchaguzi itakuwa imeendelea kutoa kwa kadiri ya zoezi la uchaguzi.
Kamilisha mafunzo yetu kama ilivyopangwa kwa siku tatu, yaani kuanzia tarehe 21 mpaka leo tarehe 23. Ni matarajio ya tume kwamba mafunzo haya yatatolewa ipasavyo kwenye ngazi zitakazofuata, bila kusahau kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo itakayotolewa na tume wakati wote wa kutekeleza majukumu yenu.
Katoeni mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata na watendaji wa vituo vya kupigia kura kwa weledi. Kasimamieni rasilimali vifaa mtakavyopewa katika utekelezaji wa majukumu wa kazi za uchaguzi. Kama mnavyojua, vifaa mbalimbali vinaletwa kwenu na vingine vimeshaanza kuletwa. Hakikisheni vifaa vya uchaguzi mara tu mnapovipokea na kutoa taarifa haraka kwa tume iwapo kuna upungufu. Kwa hiyo mhakikishe mnahakiki vifaa vya uchaguzi mara tu mnapovipokea. Sio unapokea vifaa unaviacha hapo, unakuja kuleta mapungufu siku ya mwisho. Kwa hiyo hakikisheni mnahakiki pindi tu mnapopokea, na kama kuna mapungufu basi hakikisheni.